Tupo mwezi wa saba na tupo katika wiki ya Sabasaba, maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara. Ni wiki ambayo kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakienda pale kwenye viwanja vile vya Sabasaba kushuhudia biashara mbalimbali, wajasiriamali mbalimbali wako pale wakifanya biashara zao, lakini pia kubwa kabisa mastaa ambao nao wako na biashara zao wamefika pale kuonyesha bidhaa ambazo pengine wanauza. Kwa hiyo ni wiki nzuri kabisa. Kama haujafika viwanjani pale, sogea ukajionee vitu mbalimbali, na bei pia zimekuwa sio kubwa sana kwa sababu ya wiki hii mambo kidogo yamekuwa ni rahisi na unaweza kwenda kupata bidhaa mbalimbali. Ukiacha maonyesho ya Sabasaba, mwezi huu pia tumeanza vizuri, tuko na ngoma nyingi ambazo wasanii wameziachia. Ni mwezi ambao wasanii wamekuja vizuri sana kuanzia tarehe 1 hadi kufikia right now. Kuna ngoma nyingi ambazo wasanii mbalimbali wamezitoa kwa ajili ya mashabiki wao. Kwa hiyo hapa niko na listi ya baadhi ya ngoma ambazo zimetoka mwezi huu, mwezi wa saba. Ngoma ni nyingi, lakini kama nitakuwa nimesahau ngoma ya msanii mwingine, basi kwenye comment hapo utanikumbusha ni ngoma gani pengine nimeisahau. Lakini katika listi yangu hapa, kwanza kabisa ambaye nipo naye mkononi, nipo na ngoma inaitwa Hawakatai. Hii ni ngoma ya Nay wa Mitego ambayo aliachia tarehe 1 ya mwezi huu, lakini pia tarehe 1 hiyo hiyo Country Wizzy kutoka Konde Music Worldwide akaachia ngoma yake pia inaitwa Hip Hop. Lakini pia nipo na ngoma ya Mheshimiwa Temba ambayo amempa collab msanii anaitwa Mgeni, alafu ngoma inaitwa Baba Mama Watoto. Yes, ni ngoma ambayo ameachia Mheshimiwa Temba. Ni kwa muda sana amekuwa kimya, lakini mwezi wa saba amekuja na zawadi kwa mashabiki wake. Lakini pia tarehe 3 Stereo Singa Singa akaachia kazi yake inaitwa Mkizingua na Zingua. Unafahamu kabisa uwezo wa Stereo, kwa hiyo unaweza kutembelea kwenye akaunti zake kwenda kufuatilia, lakini pia nenda YouTube kwenye akaunti yake kuweza kuitazama ama kuisikiliza hii ngoma inaitwa Mkizingua na Zingua. Lakini tarehe 2 ya mwezi wa saba msanii wa gospel Walter Chilambo vile vile akaachia kazi inaitwa Calvary, bonge moja la ngoma. Kama bado hujaisikiliza, nenda kwenye YouTube ya Walter Chilambo ukapate bahati vile vile ya kusikiliza kazi hii inaitwa Calvary. Tarehe 4 Lava Lava akaachia kazi yake inaitwa Nikomeshe, na kama unakumbuka juzi kati hapa kumekuwa na drama nyingi ambazo zinamhusisha Lava Lava na Lulu Diva. Kwa hiyo tarehe 4 akaachia kazi yake inaitwa Nikomeshe, kazi nzuri kabisa, uandishi umesimama, unaelewa uwezo wa Lava Lava kwenye kuandika mashairi. Kwa hiyo tarehe 4 akaachia hiyo kazi. Lakini tarehe 6 Diamond Soul akimpa kolabo mkongwe huyu King Kiki, wakaachia kazi yao inaitwa Uko Wapi, bonge moja la kazi. Kwa hiyo kama bado hujasikiliza hii kazi ya Diamond Soul, tembelea kwenye akaunti yake ya YouTube kwenda kuisikiliza, inaitwa Uko Wapi, tarehe 6 aliiachia. Lakini pia ukiacha hapo, tarehe 6 Azma Mponda kutoka Kikosi Kazi akaachia kazi yake, lakini hapa sio kundi, akiwapa kolabo wasanii wawili kutoka Kikosi Kazi. Hapa namzungumzia Nikki Mbishi na P Mawenge, kazi inaitwa Real Hip Hop. Umeona eh? Kwa hiyo ni kazi moja kali sana, unaelewa uwezo wa P Mawenge, uwezo wa Azma, uwezo wa Nikki Mbishi kwenye kuandika michano. Kwa hiyo ni kazi ambayo kama bado hujaisikiliza na video yake imetoka, nenda ukaitazame uweze kupata burudani. Umeimba sana humu ndani. Lakini pia unafahamu Young Killer amekuwa na mfululizo wa kuachia ngoma zake Sinaga Swaga. Kwa hiyo tarehe 6 pia ya mwezi wa 7 Killer akaachia kazi yake inaitwa Sinaga Swaga namba 5. Amekuwa na huo utaratibu wa kuachia, aliachia ya kwanza mpaka ya 4, akawa kimya kidogo, lakini right now mwezi huu amekuja na Sinaga Swaga namba 5 ambayo ameachia tarehe 6. Lakini tarehe 7 Mabeste akimpa kolabo Mimaz wameachia kazi yao inaitwa Tamu, kazi moja nzuri sana, Mimaz akipiga chorus pale, lakini pia Mabeste akipiga michano ya kueleweka mule ndani. Kama bado hujaisikiliza hii kazi, tembelea akaunti ya YouTube ya Mabeste kwenda kuisikiliza kazi yake mpya inaitwa Tamu, kazi nzuri sana. Lakini tunafahamu kwa muda mrefu sana Bright amekuwa kimya, unajua zile, lakini mwezi wa 7 tarehe 7 akimpa kolabu Meja Kunta wakaachia kazi yao inaitwa Demu Wangu, ngoma fulani hivi ya Singeli. Unaelewa Singeli imekuwa na mashabiki wengi sana. Tumeshuhudia pia wasanii wengi wa Bongo Flava wakiimba Singeli. Kwa hiyo Bright akamvuta Meja Kunta kwenye kolabu hii.
Na wakaachia kazi ya pamoja ambayo inaitwa Demu Wangu. Bonge moja la kazi. Tembelea account ya YouTube ya Bright kuweza kusikiliza humo ndani nini kimefanyika. Unajua sauti ya Bright sijai kumsikia akiimba singeli, kwa hiyo natamani pia wewe uende ukasikilize sasa ambacho amekifanya mule kwenye Demu Wangu akiwa na Meja Kunta. Beka Flavour tunafahamu pia amekuwa kuwa kimya fulani hapa katikati, lakini akaona hapana, huu mwezi wa saba usiende bure, wiki hii ya biashara ya maonyesho ya biashara pia isiende bure kwa mashabiki zake, akaamua kuachia kazi yake. Ameachia kazi mbili by the way, ambayo inaitwa In Love, kazi ya kwanza, lakini kazi ya pili akimpa collab Baddest inaitwa Umerogwa. Kwa hiyo Beka Flavour tarehe 7 ameachia kazi mbili kwa mpigo. Kazi ya kwanza akiwa peke yake inaitwa In Love, lakini pia kazi ya pili akimpa collab Baddest inaitwa Umerogwa. Bonge moja la kazi. Kama bado hujaisikiliza, tembelea akaunti ya Beka Flavour, nenda kasikiliza kazi mbili ambazo pengine ameachia kwa ajili ya mashabiki wake. Bila kusahau vile vile Lulu Diva akimpa kolabo Lava Lava, wakaachia kazi yao inaitwa Samahani. Kama unakumbuka juzi hapa mengi sana aliendelea kwenye show ile ya mapenzi pale Wasafi FM, Lava Lava akionekana akipiga magoti kuomba msamaha kwa Lulu Diva kwamba amsamee na vitu kama hivyo. Kumbe ilikuwa ni maandalizi ya kuachia ngoma, na tarehe 7 wakaachia kazi yao ya pamoja ambayo Lulu Diva akimpa kolabo Lava Lava, kazi inaitwa Samahani. Bonge moja la kazi, kaisikilize uweze kuona humu ndani nini kimeimbwa kama bado hujasikiliza. Lakini Lava Lava humu ndani ni kama naomba samahani. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ina utofauti fulani hivi, unaweza ukaisikiliza na ukaenjoy vile vile. Lakini tunafahamu kwamba Kinata MC baada ya kufanya kazi na Ibra akaona aje na kazi yake peke yake ambayo tarehe 5 ya mwezi wa 7 ameachia kazi yake inaitwa Mapenzi Pesa. Bonge moja la kazi, unaelewa uwezo wake wa kuimba katika biti za singeli, na ni msanii ambaye katika nafasi hiyo amekuwa akifanya poa sana. Kwa hiyo Kinata MC tarehe 5 ameachia kazi yake ambayo akiwa peke yake bila kolabo inaitwa Mapenzi Pesa. Nenda kaisikilize humo ndani uweze kuona Kinata MC amefanya nini, kapiga Kiingereza au amepiga tu Kiswahili mwanzo mwisho. Yes, lakini kuna ngoma mbili ambazo zimetoka pia mwezi huu wa saba ambazo zinamuhusu rais wetu Mama Samia. Na tarehe 6 Ibra vile vile kutoka Konde Music Worldwide aliachia kazi yake inaitwa Mama Samia akiimba kuhusu rais. Lakini pia bila kusahau Marioo. Marioo naye pia ameachia kazi tarehe 4 ya mwezi huu inaitwa Kazi Iendelee. Bonge moja la kazi ambazo hizi mbili ya Ibra na Marioo wao wameimba kwa ajili ya rais Mama Samia. Kama bado hujasikiliza hizi kazi mbili Ibra na Marioo, tembelea kwenye akaunti zao uweze kusikiliza na kuona nini ambacho pengine Ibra na Marioo wamefanya. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya ngoma ambazo mwezi huu wa 7 hadi kufikia leo zimetoka. Kama kuna kazi ambayo nimesahau ya msanii mwingine, unaweza kunikumbusha kwenye sehemu ya comment hapo, niambie bwana, kuna msanii fulani ameachia kazi mwezi huu na ni kazi nzuri, achia hapo kwenye comments ili ambao watapitia waweze pia kufuatilia kuweza kusikiliza ngoma ya msanii ambaye utamtaja katika sehemu hiyo ya comments. Lakini pia kubwa kabisa, tuambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho nimekuletea hapa. Kazi ni nyingi sana zimetoka hadi kufikia leo. Ni ngoma gani pengine umeisikiliza, ipi imekubamba katika hizi ambazo nimekutajia hapa? Lakini kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.